Lazima tuseme, na tuseme tu kwa sababu ya Hersi peke yake, warudi waangalie hii wanaisaidiaje. Tusitake kuentertain viongozi wetu kwa kuwasifia sifia, kuonekana, na hizi ndio zinatuumiza, uonekane mwema sana kwa Yanga. Hawa wakae chini wanazingua. Na hiyo dhana ya Yanga upendeleo ndio inaonekana hapa, kwa sababu
Ukisema ushabiki unamaanisha nini? Kuna timu nyingine nashabikia kwa sababu wale ni mamlaka. Walivyoona Yanga ameshindwa na wao ndio wamepeka kesi kule, wakasema ngoja tutangaze tarehe, kwamba tutatangaza tarehe ya mechi husika. Ushabiki unatokea wapi hapo Mkalaboko?
ushabiki viongozi wa bodi, namna mgogoro ulivyo, kinachoathiri ni kila mtu kutaka kujiona yuko sahihi. Yanga Africans, bodi wao wenyewe, kila mtu kujiona yuko sahihi, ndio inayotufikisha. Kurudini huko, rudini huko, msingi wake
Maana yake ni kwamba Yanga walipeleka hoja.
ndio imeondolewa kwa baada ya kugundua kasi.
Hoja za Yanga maanake zimekataliwa, zinaonekana hazina mashiko, ndio maana wakaiondoa.
Sasa hujashindwa kesi kama umeambiwa bwana katika msindo huu, na kwa nini? Nafikiri mnasoma vipengele vimoja. Kwa nini? Nitasoma mwenyewe.
Kama bodi ya ligi watakaza fuvu na mwisho wa siku akasema tunapanga tarehe, atakaye ambaye hata kuja uwanjani yeye mwenyewe ndo atajua kanuni inasemaje. Unaiweka wapi Yanga katika picha hiyo?
Yaani msimamo wa Yanga Africans utabaki wa Yanga, msimamo wa bodi ya ligi utabaki ya ligi. Yanga wasipocheza, kama taratibu zitafuata za bodi ya ligi zitakuwa taratibu za kugusa Yanga, na Yanga wasipocheza wataangalia maslahi yao. Kwa hiyo msimamo kwamba kila mtu atabaki na anachokiamini.
Nafikiri viongozi wa Yanga nafikiri vizuri, kwa sababu ukiangalia hata kile ambacho walikifikiri kuelekea kule kasi wameambulia za uso. Ni kitu ambacho sasa hata wenyewe kinaonyesha kama hata uwezo wao wa kufikiri ni kama kuna sehemu kuna shida hivi. Unaona, unafikiri hata hili watakuwa wameliwaza vizuri kama lile la kupeka kesi kasi ambao ilikuwa inaonekana kabisa nafasi uwezekano wa kushindwa ni mkubwa, bado walipeleka. Unafikiri wanawaza au wanahitaji washauri wengine?
Hii kesi wameshindwa.
Bwana, kama ambavyo unafahamu ni kawaida yetu pale ambapo kunatokea tukio lolote lazima tukuletee uchambuzi, utondoti wa maana kabisa ili uweze kufahamu mambo mengi ya kimichezo. Mimi naitwa Lugano Israel, kama ambavyo unafahamu siku zote tukiwa ndani ya Like Media tunaleta uchambuzi wa kutosha kabisa. Lakini pia hapa niko na Zuberi George Mkalaboko, mmoja kati ya wachambuzi ambao kwa sasa ukizungumzia chambuzi kwa hapa Tanzania basi heshima anayo. Bila shaka tutakuja kusikia hata kauli bungeni kimtaja Zuberi George Mkalaboko bunge. Kuna kipindi tutakuja kumsikia mpaka waziri kama ambavyo amekuwa akitaja baadhi ya wachambuzi, lakini kwa sababu tu ya kila huwa mara nyingi anakuwa anakifanya. Kikubwa zaidi tuko hapa kutokana na barua kutoka pale Young Africans, barua ambayo inatoka inasema taarifa kwa umma. Ukisema taarifa kwa umma manake inakuhusu na wewe ambao unafuatilia sasa hivi. Inawezekana ukupata nafasi maeneo mengine kuifuatilia, lakini barua hii inasema uongozi wa Young Africans Sports Club unapenda kutaarifu umma kuwa umepokea majibu kutoka kwa mahakama ya kimataifa ya usuluhishi wa michezo kwa maana kasi kuhusu kesi ya namba CAS 2025 mkwaju A mkwaju 11298. Lakini kwa taarifa zaidi hii ambayo kutoka Yanga ambayo sasa inasema hivi: kasi imeielekeza Young Africans Sports Club kurudi kwanza kwenye kamati za ndani za soka ili kushughulikia kesi yetu kabla ya kurudi kwao kwa ajili ya hatua ya rufaa. Lakini wanaendelea kusema, lakini kutokana na uonevu, uvunjwaji mkubwa wa kanuni na upendeleo dhahiri kwa baadhi ya timu unaoendelea unafanywa na mamlaka za soka Tanzania, uongozi wa Young Africans Sports Club hauna imani na hauko tayari kupeleka shauri hilo kwenye mahakama ambazo zinatenda udhuluma. Wanaendelea kusema aidha, uongozi wa Young Africans Sports Club unapenda kujulisha umma kuwa msimamo wa klabu yetu juu ya mchezo namba 184 wa ligi kuu msimu huu uko pale pale, msomo wetu uko pale pale kuwa hautashiriki kwenye mchezo huo kwa namna yoyote ile. Wanamalizia kwa kusema wanayanga wote watakuwa tayari kuipambania haki yao kivyovyote vile ili kukomesha dhuluma na uvunjwaji mkubwa wa kanuni unaoendelea kufanywa na mamlaka za soka kwa maslahi mapana ya maendeleo ya nchi, kwa maendeleo mapana ya soka la nchi. Imetolewa na kamati ya utendaji ya Young Africans Sports Club. Hiyo ni taarifa ambayo imetoka ndani ya kikosi cha Yanga, kwa maana ya timu ya Yanga kutokana na sakata ambayo inaendelea pale Kasi. Mtakuwa mnakumbuka kuhusiana na taarifa ambayo imetoka Kasi kwamba Yanga wameshindwa kesi Kasi, lakini taarifa ni kwamba huenda wakaendelea kuwa na kuendelea kufollow up kwa maana ya kupeleka kesi Kasi na mashauri yakaendelea Pale kasi. Lakini kikubwa hapa kama ambavyo nimekwambia niko na Zuberi George Mkalaboko. Kikubwa tuzungumze kuhusiana hili. Limekuwa na mkanganyiko mkubwa sana na wadau wanataka kufahamu kutoka kwa nguli wa uchambuzi Mkalaboko. Mkalaboko, hii barua ambayo inakuja kuzungumzwa na Yanga, taarifa kwa umma. Kwanza tuanze kwa muda ambao imetolewa. Imechelewa sana au imewahi kufika?
Yani sasa kwa neno gani? Kwa sababu
Taarifa imetoka toka tarehe 1 mpaka leo ni tarehe 6.
Hapana, kwa sababu baada ya kutoa taarifa imetoka Ijumaa hii. Imetoka Ijumaa hii ya kasi ambayo TFF leo Jumaa ngapi? Jumatatu.
Kwa itoka Ijumaa ilikuwa tarehe 1 Ilikuwa tarehe 3.
Ijumaa. Ijumaa. Na ukiangalia Ijumaa imeangukia Jumamosi, Jumapili, sio siku ya kazi.
siku tatu,
Kwa hiyo leo ni siku ya kazi. Imetoka muda sahihi tu kutoka kwao. Imetoka muda sahihi.
Lakini kauli ambazo zipo kwenye hii barua inaonekana kama zina misimamo mikali, lakini pia na maneno makali ambayo inaonyesha sasa ni kama vita na mamlaka za soka Tanzania, kwa maana TFF na bodi ya ligi.
Nadhani kwa mujibu wa hiyo taarifa, Yanga hawataki mtuhumiwa bodi ya ligi kuwa hakimu. Kwa mujibu wa taarifa ya sasa. Ikumbukwe taarifa ambayo ilitolewa na bodi ya ligi ya mwanzo ile ya mwisho ya tarehe 1 Ijumaa iliyopita ilionyesha wamepokea taarifa ya CAS kutoa maelekezo kwamba kesi ya Yanga Africans kule CAS haiwezi kuendelea kwa kuwa haikusikilizwa kwenye hizi kamati za chini huku ndani, ili wajue wapi wamekwama, kwa sababu CAS ni mahakama ya rufani. Sasa ukiangalia taarifa ya bodi ya ligi itakupa picha. Bodi ya ligi walipokea taarifa wakaeleza na wakaonyesha muda wa kupanga mchezo namba 184 kwamba wataupangia muda mwingine. Sasa ukirejea taarifa ya Yanga Africans imerudi kwenye msimamo wao wa kwanza, taarifa ya bodi ya ligi imerudi kwenye msimamo wao wa kwanza. Bodi ya ligi katika msimamo wao wa kwanza, kwanza walikuwa wanaamini mchezo uliahirishwa katika njia sahihi. Lakini pili, Yanga Africans hawastahili kupewa alama 3. Na tatu, Yanga Africans kwenye kulipa gharama wakasema watafanya tathmini namna gani ya kuwalipa gharama. Na Yanga Africans kwenye maombi yao cha kwanza bodi ijiuzuru, maombi yao ya pili mechi ile ifutwe, ile mechi ile sio ifutwe, ile mechi ielezwe kwa nini imeahirishwa, wanataka alama 3 kwa sababu haijaahirishwa kwa mujibu wa kanuni. Unaona hicho kitu? Sasa wakati haya yanatakiwa kufanyika, hawakusikilizana, hawakuelewana. Lakini Yanga Africans walivyopeleka madai yao TFF wote tunakumbuka. TFF nao hawakuyatambua kama ni madai halisi kwa mujibu wa kauli ya rais wa mpira wa nchi. Sasa katika mazingira haya na kauli ya juzi ya Ijumaa ndio Yanga Africans wanaona bodi ya ligi ni kama mtuhumiwa kumfanya asikilize kesi. Wanaona haina haki, hawezi kupata haki, na ndio maana wamekuja na hiyo kauli yao. Sasa
hawana imani kabisa na mamlaka.
Kwa sababu kwanza TFF wameonyesha hawako tayari kusikiliza madai ya Yanga Africans. Bodi ya ligi ambayo inatuhumiwa nayo ndio TFF ni kama imeilinda. Sasa wanamsikilizana na nani? Ndio maana wanatoa taarifa kama hiyo. Kwa ukiangalia ni taarifa ambayo inaakisi matokeo ya mjadala huu ulipofika.
Na wanasema hawahitaji tena kupeleka shauri hili tena kwenye vyombo vya ambavyo vimeagizwa na kasi. Tuseme kasi wameonyesha Yanga mwanga kwamba hiki mlichokifanya kasi hakikuwa sahihi na mlitakiwa muanzie kwenye hatua hizi za kamati, baadaye kama mngeshindwa ndio mngeweza kuja huku. Sasa inaonekana Yanga ni kama wamekubali, lakini huku wameficha silaha nyuma.
Yanga wanakubali, lakini wanachokataa ni kwamba mtuhumiwa wetu anakuwaje akatusikilize bodi ya ligi, sisi tuna shida naye. Tafsiri yake hapa TFF ndo alete busara.
Busara gani sasa?
Sasa TFF busara ni kuita hawa wote wakae chini warudi kwenye kanuni. TFF naye kaingia kwenye mkumbo. Hakubaliani na hili. Ndio maana nikasema ukiliangalia hili swala, hawa wote hawa, Yanga Africans, bodi ya ligi, TFF, ni kila mmoja kubaki na kumwajibisha mwenzake, ndio kinachotoka karibu. Hakuna mtu anayethubutu kwamba tatizo ni nini. Kila mtu anataka kujiona hana tatizo. Yanga anadhani hajatendewa haki, lakini ni nani atasikiliza kujua Yanga yuko sahihi au hayuko sahihi? Kwa bodi ya ligi. Bodi ya ligi wanaona wako sahihi walichokifanya na hawawezi kukaa meza moja kujadili hilo, na ndio maana wanaendelea kutoa matamko. Kwa sababu kama CAS walielekeza swala litarudishwa chini na watu wakae chini wajue nini wanafanya, kulikuwa kuna haraka gani ya kutoa taarifa ngumu kwamba mchezo utapangwa wakati mnajua miongoni mwa mgogoro wenu ni huo mchezo?
Kwa hiyo unashauri kwamba kabla bodi ya ligi hajatoa ile barua yao, walistahili kuitana wao tena, walimalize wakati Bado yani ile baridi ya kasi bado imewapiga piga, wakae wazungumze wajue tunaendaje sasa.
Maelekezo ya kasi yako wazi. Nyinyi mmeleta shauri huku, mmevuka ngazi, hamjapita chini. Bodi ya ligi ndio mwenye ngazi zake. Young Africans alivuka hizo ngazi kwa kutengeneza maslahi ya mpira. Si mnaambia njoeni sasa, taarifa ingetoka jamani, tumepata taarifa ya kasi kwamba kesi ile ya Yanga kule kasi haiendelei, kwa hiyo tunawaita, sawa bwana, waje hapa tukae tujadiliane nao. Lakini hii haraka ndo tunarudi bodi ya ligi na ushabiki. Na bila kuficha, watu tuhitaji kuisemea timu nyingine. Hawa wanaathiriwa na ushabiki. Na hiyo dhana ya Yanga upendeleo ndio inaonekana hapa, kwa sababu
Ukisema ushabiki unamaanisha nini? Kuna timu nyingine inashabikia kwa sababu wale ni mamlaka. Walivyoona Yanga ameshindwa na wao ndio wamepeka kesi kule, wakasema ngoja tutangaze tarehe kwamba tutatangaza tarehe ya mechi husika. Ushabiki unatokea wapi hapo Mkalaboko?
ushabiki, viongozi wa bodi ya ligi si wanatokana na vilabu. Bodi yetu ya ligi sisi haiko huru. Viongozi wanatokana na vilabu. Kwa hiyo viongozi hawa kama anashabikia timu yake hawezi kufanya maamuzi kwa kusaidia timu yake. Kwa hiyo kwa hoja yetu kwamba kwa namna mgogoro ulivyo, kinachoathiri ni kila mtu kutaka kujiona yuko sahihi. Young Africans, bodi wao wenyewe, kila mtu kujiona yuko sahihi. Ndio inayotufikisha hapa. Lakini kama watu wangekuwa na uthubutu wa kutaka kufanya kazi kwa maelewano, tusingefika hapa, tusingefika hapa.
Kuna neno linanitisha ambalo linasema kwamba msimamo wa Yanga hawatacheza mchezo kwa vyovyote vile, na kuna kauli nyingine inasema wana Yanga wote watakuwa tayari kuipambania haki yao kivyovyote vile kukomesha dhuluma ya uvunjwaji mkubwa wa kikanuni unaoendelea kufanywa na mamlaka za soka, maslahi mapana ya maendeleo ya soka nchini. Ni kama kuchochea vurugu hivi. Unaielewa hii kauli kivyovyote vile, kivyovyote vile?
Vurugu na nani sasa? Vurugu na nani? Wao hawatocheza hiyo mechi. Vurugu iko wapi?
Kwa sababu tunapozungumzia klabu za Yanga na Simba ni kama ni klabu ambazo ni kubwa, lakini tunapoona mtu anakuambia kivyovyote vile,
Kivyovyote maana yake kivyovyote vile kwa kulazimishana, kama ambavyo bodi imetoa taarifa. Hiyo sio vurugu. Vurugu na nani?
kwa sababu ukisema kauli hii najaribu kuangalia kwamba kabla Yanga hawajaenda kasi, Waziri Palamagamba Kabudi alikuwa amewaita kwa ajili ya kuzungumza.
Neno kivyovyote wewe unaelewa nini?
Kwa maana akisema kivyovyote vile, hata waziri akiwaita tena asema wao ndio msimamo wao ule, maana ndio kivyovyote vile.
Baada ya waziri alisema nini? Maana tuulizane wenyewe. Waziri aliwaita ulisikia maamuzi ya waziri?
Na ukiangalia akikuwa na mrejesho.
Kikao akijaleta maamuzi.
Na mrejesho ukiangalia picha inaonekana Yanga waliwaambia kwamba kesi yetu iko kasi, ndio maana hakukuwa na mrejesho.
Sasa tunawezaje kutoa? Sasa hiyo ndio muktasari wake kwamba wao wanachoamini hawawezi kukaa meza moja na mtuhumiwa wao wajadili kesi. Mtuhumiwa wa Yanga ni bodi ya ligi. Sasa hivi mtuhumiwa wa Yanga mwingine ni TFF kwa mujibu wa kauli ya Rais Karia. Kama tungekuwa na bodi ya ligi huru, wala Rais Karia asingehojiwa lile swali. Lakini mtazamo wa Rais Karia na bodi ya ligi, Yanga hawezi kuwa na imani nao, wala alihitaji mjadala. Na ndio hayo maandishi yao tunayaona. Kwa nini? Kwa sababu watuhumiwa wao ni wao. Walikuwa wanaituhumu kama bodi ya ligi, TFF haikukubaliana na tuhuma za Yanga, tena kwa majibu ambayo hata ungekuwa wewe au mtu mwingine wote kwamba na kuonekana ni kama hoja za kipuuzi. Huyu watu watakusikiliza? Nani atakuwa na imani na wewe? Ndio maana nasema kwa maslahi mapana ya mpira wetu, hawa viongozi hawa watasaidia kutusimamia kwenye mpira. Kuanzia viongozi wa TFF na bodi ya ligi wameshindwa kutatua tatizo, kila mmoja anataka kujifanya yuko sahihi. Hilo ndio kosa. Kiongozi huwezi kuwa sahihi muda wote. Angalia tatizo kiini chake ni nini. Hakuna mtu anataka kuangalia kiini cha tatizo, anataka kujiona yuko sahihi kwenye tatizo. Ndio shida. Young Africans wangeitwa wakasikilizwa, hata makosa yao wangeambiwa, wangejua. Sasa hawajasikilizwa, wamehukumiwa kama wakorofi. Hao ndio TFF na bodi ya ligi. Kauli ya rais wa mpira wa nchi ni tata tupu. Na tulisema, mimi nilipata kusema mwanzo, nafikiri tuliojana na wewe Rugano. Nikisema mbona sioni kama kauli ya kiuongozi? Na lazima waambiwe hawa. Na sio waambiwe tu, wachukue hatua. Na sio tu hii maana yake nini kwa mpira wetu? TFF wameikuta wataiacha. Viongozi wa Yanga wameikuta wataiacha.
Kwamba mamlaka imesema hivi, hebu tukae. Lakini Yanga kwa kauli kama hizi ni kama wanataka kuvimbia mamlaka, na mamlaka huwa inaweka na mfano bodi ya ligi ipo na vilabu vyote. Manake ukivimba vile, manake Yanga wanavivimbia vilabu vyote ambavyo viko pale na uwakilishi wao.
Mamlaka ni utaratibu. Mamlaka haitiwi kama mtu na baba yake. Baba unamuogopa kwa sababu amekuzaa. Mamlaka ni utaratibu tu. Kama inakiuka utaratibu, mamlaka inashtakiwa. Watu kama wameshtaki serikali, watu walishtaki mpaka Mwalimu Nyerere wakati kuhamisha vijiji vya ujamaa na wakashinda kesi. Wakina mzee ako naye, Roy ako naye miaka hiyo ya nyuma. Sasa mamlaka ni utaratibu. Mamlaka ni utaratibu, mamlaka sio ubabe. Sasa kwetu kuwa na mamlaka eti kwa sababu ya mamlaka, alafu mamlaka isiyofuata utaratibu inakuwaje mamlaka?
Mkalaboko, hebu tuambie, wakati tukizungumza haya tunaona kabisa kwamba kama bodi ya ligi watakaza fuvu na mwisho wa siku akasema tunapanga tarehe, atakaye ambaye hata kuja uwanjani yeye mwenyewe ndo atajua kanuni inasemaje. Unaiweka wapi Yanga katika picha hiyo?
Yaani msimamo wa Yanga Africans utabaki wa Yanga, msimamo wa bodi ya ligi utabaki ya ligi. Yanga wasipocheza, kama taratibu zitafuata za bodi ya ligi zitakuwa taratibu za kugusa Yanga, na Yanga wasipocheza wataangalia maslahi yao. Kwa hiyo msimamo kwamba kila mtu atabaki na anachokiamini.
Unafikiri viongozi wa Yanga wanafikiri vizuri? Kwa sababu ukiangalia hata kile ambacho walikifikiri kuelekea kule kasi wameambulia za uso, ni kitu ambacho sasa hata wenyewe kinaonyesha kama hata uwezo wao wa kufikiri ni kama kuna sehemu kuna shida hivi. Unaona, unafikiri hata hili watakuwa wameliwaza vizuri kama lile la kupeka kesi kasi ambayo ilikuwa inaonekana kabisa nafasi uwezekano wa kushindwa ni mkubwa, bado walipeleka. Unafikiri wanawaza au wanahitaji washauri wengine?
Hii kesi wameshindwa wapi? Mnajua nyinyi mnazungumza mambo mnaanza kutushangaza. Tusaidie umma. Kesi imeamuliwa.
Kesi kwa maana hoja ambazo Yanga alikuwa amezipeleka kasi zote zimepanguliwa, ndio kushindwa kwa kesi mahakamani.
Hakuna kupanguliwa, ndio maana mnatumika kupotosha watu. Umeona taarifa ya Yanga ya leo? Na mimi nilikuwa nawaonya watu tangu juzi. Kama watu hawajui Kiingereza waseme.
Inasema inasemaje?
Kasi imepelekwa kesi ambayo ilikuwa haiwezi kuwa, yani umepeleka kesi inataka kusikilizwa mahakama ya mwanzo, umepeleka mahakama ya wilaya. Mahakama ya wilaya inakwambia aliyepeleka, yani mtu karuka ngazi.
Aliyepeleka nani? Aliyepeleka nani?
Yanga sasa ni kupigwa uso.
Sasa sawa sawa.
Ngoja tukusaidie basi. Ndio tukua msaidie umma, waandishi wa habari kazi yetu kuelimisha.
Sawa.
Tayari muona mwandishi wa habari mmoja tunamheshimu. Una post preamble ya kesi kama vile maamuzi. Hukumu ndio inataja mtu fulani kashtakiwa. Hukumu sinakuwa pale chini kwenye hukumu. Kesi imepelekwa kasi. Kasi wamesema hii kesi mlioleta imevuka, sisi hatuoni sehemu ya rufaa hapa. Tunaona kama mmeleta fresh kesi. Rudini mkasikilizane ndani. Sasa hiyo kesi imehukumiwa. Sasa ndani ndio huku ambako watu wameambiwa warudi kusikilizana ndani.
Kwani
Watu wamepigilia nyundo, wametoa taarifa yao kwamba sasa hapa mechi ichezwe na kasi premium. Hawa wanashindana hawa. Wanashindana, hamna leo hukumu mechi kasi.
Mkalaboko, unawezekana umezungumza vizuri sana kiwango cha watu ambao wanakuwa na vurugana sana, lakini tunapozungumzia mahakama kawaida yake unapokuwa hoja zako hazijakidhi huwa wanasemaje? Yaani ili wanasema umeshindwa kesi au hoja zako hazijakidhi labda kumiliki kitu fulani au kuwa na haki ya kitu fulani.
Inategemea sasa hiyo kesi inasikilizika. Kwa sababu mahakama sio kila mahakama inasikiliza kesi. Ndio maana unakuwa na kesi ya mauaji huwezi kusikilizwa mahakama ya mwanzo wala mahakama ya wilaya. Utasubiriwa na jaji ambako baadaye ina delegate power, hakimu anakuwa na mamlaka ya jaji kusikiliza kuentertain kesi, kwamba kesi haiwezi kusikiliza kesi hiyo. Ndio mahakama. Kesi hii imepelekwa sehemu ambako sio sehemu yake. Ikashauriwa rudini sehemu sahihi. Sasa hapo pameamuliwa kesi. Hakuna kesi kuamuliwa. Lakini yule aliambiwa rudini sehemu sahihi, akarudi kama kesi imeamuliwa. Kwa nini? Kwa sababu ya hizi chembe tunazodhani za ushabiki. Muda huu sio wa kutafuta nani mwenye nguvu. Muda huu ni wa kuangalia wapi pana matatizo muyatatue. Ndio maana nikasema bado tunayo shida ya kuongeza mpira wetu kwa vurugu. Kwa hiyo ndio maana Yanga Africa tunaona kabisa huku kumbe tunakomoa. Mimi nikueleze kwa faida ya watu wa mpira. Hili swala litakuja kusafirisha viongozi wa mpira wa nchi. Tutakuja kupata hata viongozi wengine wapi tunakokwenda, tunakokuona, kuanzia kwenye vilabu wapi, kwa sababu hawa watu hawawajibiki. Kwa sababu kwa nini tuwafiche?
Ndio.
Natumia neno langu moja, hakuna mtu ana nguvu kuliko dola yetu. Mpira una mnasaba na dola. Haya mambo tunaowashangilia, tunawashika mabega, tunaona wako sahihi, watakuja kuongoza familia zao. Sio mpira. TFF ilikuwa na viongozi, Yanga Africans ilikuwa na viongozi. Naomba niweke sawa. TFF ishaikuwa na viongozi hawakuwepo.
Ambao hata hawa hawakuwepo,
Yanga Africa watakuja kuondoka hawa, watakuja na wengine watafanya kazi hizo. Kwa hiyo wakumbuke tu,
kwamba mamlaka yana mwisho wake.
hakuna mtu mwenye bondi na TFF.
Lakini wakati unazungumza hayo
Hakuna mtu mwenye bondi na Yanga. Hakuna mtu mwenye bondi na mpira wetu. Zaidi ya mpira wetu ni burudani kwa Watanzania wote. Na hakuna mtu kiongozi sasa hivi anataka kuona amani ya furaha ya mpira wetu. Hawa nimekuambia hawana muda mrefu watasaidiwa mamlaka.
Mkalaboko, unazungumza hayo, nimetafuta kipengele fulani hiki ambacho ni cha mwisho kabisa 33. Uzuri wake ni mwanasheria kwa ajili ya ile ya kasi ambayo unaweza ukanisaidia hapa kwa sababu ni mwanasheria.
Kwenye nini? Yaani kasi kwa ajili ya nini? Sababu unasoma kipande kwa ajili ya nini?
Yani hiki kipande hiki nadhani hiyo 33 kwa ajili ya kuweka sawa hii kauli ambayo ameweka hapa, pengine labda ukupitia au kama ulipitia, kwa sababu ni mwanasheria pia unaweza ukatupa angalau uelewa
Kwa ajili ya nini? Yaani tujue yani kinagusa nini? Mimi nataka tujue, sio tusome, sababu sheria haisomi kama plate number ya gari.
namna
Yaani tunasoma hapa kwa kutafsiri kitu gani?
kwa kutafsiri kwamba Yanga waliondolewa au yani mazingira ya kesi mpaka kuondolewa ni kwamba Yanga walishindwa au nini, kwa sababu mwisho wa siku hii ni ya kasi, hii ni finalize ya kasi ambayo inazungumza mwishoni hapa.
Hii kesi ni ya nani? Kwamba
Inasemaje hapa mwanzoni?
kwenye hii si bila gharama.
No, hii inayofuata hapo, anza kwa hapo juu.
Kwamba hivi kwamba nitaisoma kwa moyo wangu tu mwenyewe.
Imeondolewa kule kwa sababu haina hiyo capacity ya kuentertain.
Na
Imeondolewa, sio kushindwa. Uki withdraw si umetoa. Kesi imetolewa kwa sasa hivi, mwendeni huko tena bila gharama, tumeitoa, kasikilizaneni huko kwa sababu hapa tunachoweza kukisikia hatujakiona.
Sasa
Si ndio withdraw? Mbona Vingereza vipesi vitu hivyo jamani? Kesi ime withdraw.
Kwa hiyo tuseme kwamba Yanga
Kesi iliondolewa kwa sababu pale mlipoleta kesi hatuoni sababu ya kuwasikiliza, hamna mahala ambapo sisi tunaweza tukaanzia. Kasi ni mahakama ya rufani, hiyo kesi haijaenda katika sura ya rufani. Tumeelewa? Imekuwa withdraw. Ni lugha za kisheria hizo.
Sawa.
Sasa withdraw kesi ndio kushindwa.
Sawa.
Imeondolewa.
Bwana,
Kesi imeondolewa, rudini huko. Sasa kurudini huko, rudini huko msingi wake.
maana yake ni kwamba Yanga walipeleka hoja.
Ndio imeondolewa baada ya kugundua kasi.
Hoja za Yanga maanake zimekataliwa, zinaonekana hazina mashiko, ndio maana wakaiondoa.
Sasa hujashindwa kesi kama umeambiwa bwana katika msindo huu. Na kwa nini? Nafikiri mnasoma vipengele vimoja. Kwa nini? Nitasoma mwenyewe. Nasoma. Kipengele cha kwanza kwa kuwasaidia watu kwamba kupitia haya maombi mlioleta ambayo yanaonekana Yanga, ndio maana mnasoma sheria kama kipengele namba ya gari.
Ambao ni Yanga sasa.
Umesoma kipengele kimoja tu. Kwa hiyo mlioleta hayajasikilizwa kwenye kamati za ndani
Ambako ni huko chini, sawa.
huku chini. Sasa kwa kuwa sasa wala sio kosa hilo, wala sio kosa.
Ambaye aliruka ni Yanga. Ehe.
Kwa hivyo rudini mkaanzie ndani chini, kwa hapa tunaiondoa. Sasa hapo mtu kashindwa kesi.
Lakini si hoja, watu mahakamani watu wanashindana kwa hoja Mkalaboko. Yaani hoja manake wanasheria wa Yanga walipigwa KO na wanasheria wa TFF na bodi ya ligi.
Sasa ndio hapo kashindwa kesi. Hapana, mnapotosha waandishi wa habari, saidieni watu bwana. Ndio mnaweza mkaenda sehemu hamueleweki. Na sisi tusijichafue kama tasnia. Kesi imeondolewa. Hebu tuwasaidie watu, msio mashabiki. Na hii imetudhalilisha kule waandishi wa habari. Na ndio maana kesi hii tulisaidiwa na Mkenya. Umefahamu kwamba TFF wameenda na wakili Mkenya. Ina maana tuna mawakili watu wa kujua Kiingereza.
Na mimi ndo nilitoga mapema kabisa hiyo taarifa.
Kwa nini mmepeleka wakili Mkenya? Si mambo kama haya kulazimisha kwamba kesi hii kesi imeshindwa, kesi imerudishwa ianze upya. Kesi iliyoshindwa imehukumiwa. Wewe umekuwa endorsed, umeshinda, huyu kashindwa. Ushindi kapewa huyu kwa sababu kesi ni ushindi. Winner take all, loser lose all. Hapa nani kashindwa sasa? Imeondolewa, rudi chini. Ndio tafsiri ya kesi.
Lengo la Yanga lilikuwa ni nini? Lengo la Yanga ni kwamba wakapate haki.
Sasa unabishana unataka kuelewa. Sasa unabishana unataka kuelewa. Haki inatokanaje bila kuamuliwa? Hii haki imeamuliwa. Hii kesi imeamuliwa, Kiingereza wewe unajua hata cha form 4.
Hoja yangu Mkalaboko ni hivi.
Kesi imeamuliwa.
Hoja yangu Mkalaboko ni hivi. Yanga walipeka hoja zao.
Kesi tutaki maelezo, kesi imeamuliwa.
Upande wa
Kwa sababu mimi na wewe tunasoma hukumu. Hii ni hukumu. Ina hoja tatu. Ina 31, 32, 33, zote inaeleza huko.
Zipo nyingi, zipo nyingi, zingine ziko huko, zipo nyingi kabisa. Hizi ndio hoja za Yanga zote hizi.
Maamuzi yanapata chini huko ndio tukufundisha.
Hayo ndio maamuzi ya.
Haya ndio maamuzi yaliyopelekea hiki, kusema reason for making decision lazima yatoke hapa. Sababu za kufanya maamuzi hayo ndio zimetajwa. Kesi hii imeamuliwa? Haijaamuliwa. Imeelezwa tu hapa, hatuwezi kuisikiliza kwa sababu hamjapita kwenye mchakato. Sio maamuzi, msilazimishe. Ndio maana unaona Yanga wamekuja na msimamo mgumu ambao unaweza kuonyesha kwamba mamlaka ya mpira wetu ni mashabiki, kwa sababu moja, kesi haijaamuliwa, kesi imerudishwa huko, mwenze kwenye fresh case. Huyu aliyepata taarifa hii aliyosoma hivi naye kaisoma kesi kama imeamuliwa. Ndio bodi ya ligi wametoa taarifa kama kesi imeamuliwa. Yanga atakuja na imani na watu wanaotafsiri kesi kama imeamuliwa, maana mamlaka imechukua upande. Ndio maana nikasema wao wote watasaidiwa mpira wetu kusimama. Wamechoka kusimamia mpira, mimi naona. Binafsi nahisi kama wamechoka kusimamia mpira, wameanza kuvutana.
Wanavimbiana kila mmoja.
Wanavimbiana, watauacha mpira, waliukuta wote. Wote hao unaona wazee waliukuta mpira watauacha. Huko nyuma tulikuwa na wakina Mzee Tenga, wakina nani. Lazima tuseme, tuwaambie. Mu mpira hakuna mkubwa, hao wote watauacha mpira. Nchi haiwezi kavunjiwa utulivu na kiongozi wa mpira tu peke yake. Haiwezi kavunjiwa utulivu na kiongozi wa klabu peke yake. Serikali sasa hivi itawatolea macho. Watapumzishwa hao bila kutaka kwa kupenda. Hatuwezi kukubali. Hata sisi tutasema kama kweli wanataka kusaidia mpira nchi, tutawasikia siku mbili hizi waitane wamalize hili tatizo. Wakiendelea hivi, nani atakubali kuwa na viongozi wa mpira ambao hawawezi kukaa meza moja?
Kama mambo yatakuwa hivi Mkalaboko, unafikiri hatima ya soka la Tanzania ni nini? Maana unapozungumzia Simba, Yanga ni timu kubwa, zikileta migogoro hatima yake ni nini?
Hata hatima ya soka la Tanzania italindwa na Tanzania sasa. Hakuna mtu anaweza kukubali kiongozi ambaye hawezi kumaliza mgogoro. Kama waziri mwanzo alienda kuwashauri, sasa watakuja kuelekezwa ili walinde maslahi ya mpira.
Napewa maelekezo.
Wataelekezwa. Na hawa wakielekezwa. Na mimi nilionya tangu mwanzo, ikifikia hatua hawa wanasaidiwa hawa wote hawa. Amu na viongozi wa mpira wetu tunajua namna wanavyopatikana. Ndio mwanzo kuta kuhandle situation kama hizi ngumu. Sio watu wanaotokana na utashi wa watu. Ni watu wanaojitengenezea mifumo wabaki madarakani. Kuanzia kwenye mikoa, wilaya. Sasa ikitokea situation hadi kama hizi, wanafikiri wanadili na wale watu wao wanaofanya nao kazi ndani.
Hili swala ni jepesi tu. Sikilizaneni mumalize. Yanga ni nani? Wakushindwa kukaa naye mkasikilizana. Kwa hiyo unaona mpira wetu unataka kuendeshwa na ubabe. Sasa ubabe huu wataaga pambano viongozi muda sio mrefu. Take it from me. Yaani kama wanataka kuongoza mpira wa nchi, ili jambo walimalize. Sisi tunaopenda nchi yetu, tunapenda mpira wetu, tunapenda amani yetu, hatuwezi kukubali viongozi waendelee kuendelea ile jambo liwe katika mgogoro wa namna hii. Sio kitu cha afya. Na tunaonyesha tunaongoza na watu ambao hawako tayari kutusaidia. Haiwezekani. Hii issue ya kasi ni ndogo. Hamkuanzia ndani kusikilizana. Baada muitane sasa ndani, kila mtu anatoka mbele kama mshindi wa kesi. Ndio maana tumesaidiwa na wakili Mkenya, kama ndio wote tunamtazamo. Tumeleta ushabiki kwenye maelekezo ya kasi ila kuelekeza kwamba tuna withdraw kwa kuwa hamjapita kwenye local tribunal, kwenye hizo kamati zenu, rudini kwenye kamati zenu. Na wewe unaona umepewa maandishi, mtu anaambia rudini kwenye kamati, unakuja kushangilia kama mtu kashinda kesi. Sasa kashinda kesi, withdraw iko wapi? Ime withdraw imetolewa huko, imeondolewa, irudi chini. Hapa sio sehemu yake sahihi, kwa sababu kwa hiki sisi hatuwezi kuwasikiliza, hamjapita chini. Huku inatangazwa kama kesi watu wameshinda. Sasa wameshinda kwa ajili ya nani? Mna ugomvi na nani? Bodi ya ligi wanatunisha vifua, TFF wanatunisha vifua, Yanga wanatunisha vifua.
Simba wanaangalia tu.
Hii Simba wanafurahi. Sasa wao kama wamechoka kusimamia mpira wote wanaotusimamia mpira, wanaotaka kucheza mpira wamechoka, watasaidiwa. Masuala ya mpira ni federation. Unajua vimoja unaweza kutofautisha mambo haya. Yaani wewe unamuuliza
Sawa, lakini ye ni mwenyekiti wa vilabu kwenye ngazi ya juu ya Afrika.
maslahi ya vilabu.
Hawezi kutatua migogoro kwenye klabu, kwenye eneo lake, lakini kwenye Afrika itakuwaje?
Mwenyekiti wa vilabu Afrika lazima tuwafunze. Tuko hapa kuwasaidia watu. Unamtoa polisi akafanya kazi ya mwanajeshi. Mwenyekiti wa vilabu Afrika anaangalia dhana yake kubwa ni maslahi ya vilabu Afrika. Hii klabu ina mgogoro na shirikisho. Sasa nani anataka kusikiliza? Migogoro ya shirikisho inaendeshwa kwa taratibu zake.
Sasa watu wanategemea kwamba kwa sababu ana mwamvuli mkubwa, ingawa anaweza akatumia hekima na busara za ukubwa wake kwa kulinda pia hadhi yake katika nchi zingine, manake
Hadhi ya Ilindwi bila utaratibu, hadhi ya Ilindwi bila utaratibu. Ndio maana hata TFF tunawalaumu hawafuati utaratibu. Hadhi inalindwa na utaratibu. Nini kimesomwa kwenye utaratibu? Kwa sababu wewe kuwa mwenyekiti wa vilabu si utaratibu tu ndio umekupa hiyo nafasi. Nafasi hii imeanza juzi. Utaratibu wa mpira wetu tunaendeshwa na katiba ya TFF na kanuni zake. Kinyume na kanuni unaadhibiwa. Sasa mbona wanataka kurudi kutafsiria na kanuni? Wanataka kila mtu atumie ubabe wake. Wameambiwa wakasikilizane, mbona mnakimbia kutangazana kama kesi imeshindwa? Kwani msiitane mkae ndani? Wanaogopa watakuja kubanana huko ndani. Tafsiri yake hawa watu wote wana changamoto. Kwa hiyo nafasi ya Hersi ni kwa ajili ya vilabu, sio mgogoro uliopo kati ya shirikisho na timu yake. Huku kuna kaendeshwa na kanuni. Wewe huwezi kusema eti kwa sababu mimi askari nikija mtaani nipige watu. Ukipiga watu utaonekana kweli umetenda kosa, umefanya zote, umempiga mtu. Sasa hii ni kitu ambacho lazima kilindwe na lazima tuseme. Na tuseme tu kwa sababu ya Hersi peke yake. Warudi waangalie hii wanaisaidiaje. Tusitake kuentertain viongozi wetu kwa kuwasifia sifia, kuonekana, na hizi ndio zinatuumiza, uonekane mwema sana kwa TFF au mwema kwa Yanga. Hawa wakae chini, wanazingua. Wanazingua hawa wote.
Wote wanazingua.
Wanazingua, wakae chini wamalize, wanazingua, wataki kusikilizana.
Ndio wanavimbiana sasa.
Nani sasa atakuwa shusha kifua chini? Hao wote mkivumbiana wote kifua kitakachofuata kitu gani? Watasaidiwa mpira huu. Hakuna kiongozi mkubwa kuliko dola. Hiyo TFF simuondo kwa mujibu wa sheria ya nchi. Unajua maana yake? Unajua maana yake ni mtoto kwa serikali. Unafikiri serikali inawaangalia itashindwa? Unafikiri itashindwa? Hawa wamechoka kuongoza mpira hawa.
Wasaidiwe.
Kuanzia TFF ninapoona walipofika, bodi ya ligi na hizi timu huko ni timu huko. Kama wamechoka kuongoza mpira watatupisha hawa. Muda sio mrefu.
Bwana Mkalaboko anataka nafasi hapo.
Nafasi.
Bwana, tuko napiga story na George Mkalaboko, mmoja kati ya wachambuzi ambao wanapiga rula. Ingawaje kuna sehemu watu wanamlazia kwa wewe rula unalalia huku, wewe rula unalalia huku, lakini mimi nasema ni mmoja kati ya watu ambao wamenyoka sana. Inawezekana misimamo yake na vitu vingine vinachangia kwa vile watu wanavyofikiri, lakini kikubwa tumepiga story, tumeona mtazamo wake na vitu vingine kama hivyo. Mimi naitwa Lugano Israel. Like Media ndio iko hewani kwa sasa, na tulikuwa tunazungumza mambo mengi ya kimichezo kama ambavyo umeweza kufuatilia. Mpaka wakati mwingine.